لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، لأن فقد فاز المتقون، حيث أمرنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم: إن للمتقين مفازا. Ama ndugu waumini, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitumiliza sala na amani zimfikie kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa'lam anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dhahara ala unasi mutafarriqina fi ibadatihim, minhum man ya'budu al-malaika wa minhum man ya'budu al-anbiya wa minhum man ya'budu as-salihin wa minhum man ya'budu al-ashjara wa minhum man ya'budu al-ahjara wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamara. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرقوا بينهم. Ama ndugu yangu katika imani, fahamu ya kwamba leo tutaishi katika maudhui ya kwamba yasemayo fahamu, elewa na tambua, bimaana zingatia katika huu Uislamu, zingatia mambo haya katika Uislamu wako, ufahamu ya kwamba anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, elewa kwamba hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallama dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim, kwamba hakika mtume alikuja juu ya watu aliyakuwa watu amewakuta wametofautiana katika ibada zao. Dhahara ala unas mutafarriqina fi ibadatihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah amemteua akiwa ana umri wa miaka 40, hali ya kuwa amekuja na watu wametofautiana katika ibada zao. Kwa hili ni jambo ambalo tutaendana nalo. Je, baada ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallama amewakuta watu wametofautiana ibada zao, je, alipopewa wahai naye pia aliamua kukaa kimya? Hakuweza kukemea ovu, hakuweza kuamrisha watu watende mema. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallama dhahara ala unasi mutafarriqina fi ibadatihim, elewa ya kwamba mtume amepewa utume na amekuja hali ya kuwa anawakuta watu wametofautiana katika ibada zao. Minhum man ya'budu almalaika, wapo watu amewakuta walikuwa wao wanaabudu malaika. Wa minhum man ya'budu alanbiya, na wapo watu walikuwa wanaabudu manabii. Wa minhum man ya'budu salihin, na akawakuta watu, wapo watu walikuwa wanaabudu watu wema. Kwa hiyo katika kaumu fulani, katika watu fulani wanaowaona hawa ni watu wema kwa wao, amewakuta watu wa aina hiyo wanaabudu watu wema.
Wa minhum man ya'budu al-ashjara, pia amewakuta watu walikuwa wanaabudu miti, miti ambayo watu wanaitakidi kwamba wakizungumza mambo yao wakielekeza katika miti hiyo, wanaitakidi kwamba mambo yao hunyoka, ambapo wengine wanasema babu zetu wa kale walikuwa wakiomba mvua, wakienda kwenye miti fulani, basi mvua inanyesha. Fahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakuta watu wanaabudu miti pia. Wa minhum man ya'budu al-ahjara, amewakuta watu pia wanaabudu mawe, mapango. Watu wanatengeneza mapango ni sehemu za ibada, kama ilivyo zama hizi, sehemu za mapango imeonekana ni kivutio cha taifa, ni kivutio cha utalii. Kwa watu ambao hawajui mapango wataelekezwa humo, lakini pia watu ambapo hawana imani na itikadi zao mbovu huyaitakidi mapango ni sehemu ya kwenda kuomba ili shughuli zao na mambo yao yanyoke. Kwa hiyo fahamu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakuta watu wa sampuli kama hizo wanaabudu mawe. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamara, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja hali ya kuwa anawakuta watu wanaabudu jua, pia wanaabudu mwezi. Wa minhum man ya'budu al-ashya'a mukhtalifa, pia wapo wengine walikuwa wanaabudu vitu tofauti tofauti na hivi. Kuna watu wanaabudu ng'ombe, vitu mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume na miaka 40, anawakuta watu wapo wanaabudu, wanafanya ibada tofauti tofauti. Lakini kwa hilo waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akapigana nao kwa kutumia hoja za aya, mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia na maelekezi sahihi ya nyenendo zake. Waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akapambana nao akawafundisha kwamba anayefaa aabudiwe ni mmoja, lakini si kufahamu ya kwamba kinyume kwamba alichokifanya Mtume alipigana akakatana na mapanga. Cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam makatha fi Makka, katika tarikh inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa katika mji wa Makka anawafunza watu tauhidi miaka 10 kabla ya swala, japo na watu walikuwa wanafanya ibada zao tofauti tofauti. Kwa hiyo akakaa miaka 10 anawafundisha watu kumjua Mola mmoja, Mungu mmoja, tauhid. Pia baada ya miaka 10 ikafikia hatua akachukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaongezeka miaka 3 akapandishwa mbinguni kwenda kuichukua swala. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake ameeleza miaka 13 anawafundisha watu tauhidi, kumjua Mola mmoja na swala. Bado hajaamrishwa kwenda Maka, Madina. Kwa hiyo ukajumlisha umri wa kupewa utume miaka 40 na ujumlishe umri wa miaka 13 anawafundisha watu dini ya kumwabudu Mola mmoja, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeneza miaka 53 hali ya kuwa yuko Maka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wa umira bilhijra, akaambiwa sasa ahame atoke Maka, hali ya kuwa watu wa Maka walishajua ibada ya kumwabudu Mola mmoja, akaelekezwa ahame kutoka Maka aelekee Madina. Kwa hiyo akahama, ndio ikapatikana hijra, ndiyo ikaanzishwa tarehe ya Kiislamu, ikawa tarehe moja, ikaitwa mwezi moja au mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, hivyo hivyo mpaka kuweza kudhibitiwa tarehe za Kiislamu. Akaishi katika mji wa Madina miaka 10, anawafundisha sheria zingine, zikafaradhishwa zaka, zikafaradhishwa hija, zikafaradhishwa ibada mbalimbali, lakini Huku Maka amekaa miaka 13 anawafunza watu Mola mmoja, wamwabudu Mola mmoja ambaye ni tauhid, na kisha watu wafunzwe ibada, swala. Baada ya kuwa swala amewafundisha miaka 3. Kwa hiyo ukijumlisha miaka 13 ya kukaa Maka na ile miaka 40 aliyopewa utume utakuta ni miaka 53. Baada ya kuhama akaambiwa ahame, atoke Maka aelekee Madina. Madina akakaa miaka 10, anawafundisha sheria zingine za Kiislamu. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukijumlisha miaka 53 na miaka 10 aliyokaa Madina, ikawa miaka ni 63. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa umri wake umekomea hapo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa hali ya kuwa ana miaka 63. Lakini haijadhibitiwa katika tarehe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuichukua swala ilikuwa ni tarehe fulani, haijapatikana katika tarehe. Au pia baada ya kuwa amepanda mbinguni na kuja kuwafunza watu swala miaka 3, haijapatikana tarehe wala hadithi hata ya uongo ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, akawaambia watu wale masahaba kwamba wafunge funga iitwayo funga ya Miraji, ambayo haipo katika Uislamu. Kwa hiyo wewe utakapofunga funga ya Miraji lazima tukuulize ni ya tarehe ngapi, mwezi upi, kwa sababu tarehe za Kiislamu zilikuwa bado. Tarehe za Kiislamu zimeanza kudhibitiwa baada ya kuwa ameambiwa atoke Maka aelekee Madina, huku ameshakaa miaka 13 anawafunza watu tauhid na anawafunza watu swala miaka 3. Kwa hiyo mbali na hapo sasa, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama amewakuta watu sasa wametofautiana katika ibada zao. Minhum man ya'budu almalaika, wakawa sasa watu miongoni mwao amewakuta watu wanaabudu malaika, pia wakawa watu pia wanaabudu manabii, watu wengine wanawatii manabii wa Allah, mitume wa Allah, kama zama za leo pia ambapo watu wanamfanya Isa ni mwana wa Mungu, au pia wanawafanya pia as-salihina, watu wema, watu wanaabudu, watu wanawanyenyekea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali na hayo alichokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akapigana nao kuwafunza waweze kumuelewa, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid. Hicho ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alichominyana nacho miaka 10. Sasa tujiulize wewe na mimi, ulivyoupata huo Uislamu, ulivyouelewa huo Uislamu, je, ulionao wale unaowamiliki, wale unaowasimamia, umewafunza tauhidi miaka mingapi? Wale unaowamiliki, wale unaowasimamia, umewafunza swala sahihi ya kumwabudu Allah miaka mingapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yufarriqu bainahum, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuwatenganisha, akawaachia bure bure kwamba wanaoabudu miti waendelee na miti yao, wal ahjara, wanaoabudu mawe waendelee na mawe yao. Akawaacha bila ya kusema kwamba wanaoabudu mizimu waendelee na mizimu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo halikulifanya, bali akaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa ndani ya Suratul Anfal, ukitazama ni aya ya 39, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia waqatiluhum, pigana nao, pambana nao kwa kuwafunza waweze kumwabudu Mola mmoja. Qatiluhum, pambana nao, minyana nao, wafundishe. Hajaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aminyane akunje kanzu aanze kupambana kwa mapanga, kwa sababu watu wengi wanaelewa kwamba Uislamu ni Uislamu wa kuuana. Uislamu haujakuja kuuana. Uislamu umekuja kukuelekeza namna ya kumwabudu Mola mmoja. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaambiwa, akamwambia waqatiluhum, pambana nao, hata la takuna fitnatun, mpaka kusipatikane ushirikina maeneo hayo, Wanaoabudu malaika pambana nao, waelekeze, wafundishe. Haifai kuabudu malaika, haifai kuabudu miti, haifai kuabudu mawe, haifai kuabudu watu wema mnaowaona ni wema kwenu ninyi. Allah akamwambia hata la takuna fitnatu, mpaka kusipatikane alfitna. Ma maana alfitna? Fitna ni nini? Tazama tafsiri za wanawachuoni, tafsiri za Qur'an, ay ashirku. Pambana nao, waelekeza dini ya kumwabudu Mola mmoja mpaka kusipatikane ushirikina maeneo hayo. Wayakuna dinu kulluhu lillah, na iwe dini ya Allah yote isambaye maeneo hayo ni ya Allah. Katika suratu Ali-Imran Allah akasema inna dina inda Allahi alislam, kwamba hakika dini inayokubalika mbele ya Allah ni Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekezwa hilo ili watu wale waliokuwa na mambo ya kuabudu watu wema, waliokuwa wakiabudu malaika, hao waachane na ibada hizo, waweze kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mmoja. Kwa hiyo ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaminyana na tauhid, lakini kadri utakavyokuwa sasa wewe unayemuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaifuata nyenendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wameitwa ni ahlu sunnah wal jamaa. Wale ambao wanaofuata Mtume wanaitwa ni ahlu sunnah wal jamaa, watu wenye kufuata nyenendo za Mtume wal jamaa, na umoja, upamoja wa sheria za Allah na Mtume. Sasa wameelekezwaje? Wameelekezwa waweze kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyomkiniona mimi Mtume nikiswali. Kwa hiyo swala yako wewe utakavyokuja kuswali ukasema hii swala ninayoswali ni swala ambayo hata baba zangu walikuwa nasali hivi, walikuwa wanaabudu hivi, walikuwa wanatii hivi, hiyo swala haiwezi kukubalika. Kwa kaambiwa kwamba swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyomkionea na mimi Mtume nikiswali. Kwa hiyo ili swala yako iwe madhubuti, ibada zako ziwe sahihi, tazama maelekezi ya Mtume swalla sallam yapoje. Kwa hiyo hata dua zako zote utakazokuwa ukiziomba, tazama dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba vipi. Isije mtu anakubabaisha kwambia hizi walasilatu safi bwana ni dua. Swali muuliza, alikuwa akiziomba Mtume? Kwa sababu Mtume sasa amewakuta watu pia wanaabudu miti, watu wanaabudu watu wema, kama zama za leo ambavyo inafikia hatua mtu hata nguo ya mtoto pia anaiogopa, kwa sababu mtoto mdogo amefariki. Ukiambiwa hizo nguo zigawiwe tu kwa wengine, kwambia hapana, naogopa mimi nitapata vitigo. Nini? Hamuogopi Allah, hamuogopi Allah, anachoogopa ni nguo. Kwa hiyo imekuwa sasa Mungu wake anayemwogopa ni nguo. Kwa hiyo Mtume swalla salam akaambiwa, pambana nao, wafundishe ili ibada ya kumwabudu asiyekuwa Allah, jambo hilo likomeke. Hata la takuna fitnatu, mpaka kusipatikane ushirikina katika ardhi. Wayakunu dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote, sheria zote zifuatwe ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia watu wataleta hoja, hivi tunavyofanya ndivyo mashehe zetu walivyokuwa wakifanya, ndivyo baba zetu walivyokuwa wakifanya. Allah subhanahu wa ta'ala alimwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakileta hoja hizo waelekeze hizi. Allah akasema, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wanaomfanya kinyume na Allah auliya, ni vipenzi wao, ni waabudiaji wao, ni mawalii wao. Wale ambao wanamfanya kinyume na Allah ni walii wao. Ukiwahoji kwa nini mnaabudu hayo, Allah amedhibiti kauli zao na majibu zao na majibu yao.
Allah akasema ma na'buduhum, ukiwauliza wao wanakujibu kwamba hatuwaabudu hawa illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa watusogeze watukurubishe kwa Allah tuwe karibu naye. Kwa hiyo tunavyoomba kwa kutumia jina la Yesu, liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatumwabudu yeye isipokuwa tunataka yeye ndiye atusogeze maombi yetu kwa Allah, tuwe karibu na Allah. Unapotukataza wasilatu shafi, huijui lau wewe. Tunachokitaka kwamba sisi kumwambia Muhammad, laulahu ma kunna wala baqina, laiti tusingekuwa Muhammad tusingelikuwepo, kwamba hatumwabudu yeye wala hatumuombi yeye. Tunachokitaka sisi katika wasilatu shafi yetu, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa maombi yetu na dua zetu atusogezee kwa Allah tuwe karibu naye. Allah anaendelea anasema, inna Allaha yahkum bainahum, hakika Allah anaendelea kuhukumu kati yao hawa ambao wanamsemea Allah uongo. Allah anaweka hukumu kati yao, fima hum fihi yakhtalifun, katika yale mambo ambayo wanahitilafiana, wanapinzana, wanakinzana kwamba huyu ni hivi, huyu ni hivi. Allah anaweka hukumu kati yao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi akatueleza, taraktukum fikum amraini, nimekuachieni ninyi umma vitu viwili, lan tadhilluhuma abadan, hamtopotea milele mkishikamana navyo, kitabu Allahi wa sunna. Nimekuachieni kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani, Qur'ani ambayo maneno yake si dhaifu, wa sunna, na nimewaachieni mwenendo sahihi wa Mtume. Kwa hiyo ikiwa mtu katika ibada zake, maombi yake, dua zake, atazame Qur'ani na mwelekezaje, atazame dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ameelekezaje. Allah anaendelea anasema, inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar, hakika yule ambaye unaendelea kumwelekeza unamfahamisha anakataa. Allah katika aya hii anamalizia anasema, inna Allaha, hakika ya Allah, la yahdi, hamuongozi, la yahdi, hamuongoi, man huwa kadhibun, yule ambaye ni muongo wa kupindukia. Kadhibun, watu wa lugha wanakuambia sighatul mubalagha ya kidhib. Kadhibun, Allah hawezi kumuongoza muongo katika ibada zake. Kafarun, kafiri katika vitendo vyake, Allah hawezi kumuongoa. Kwa hiyo utakapomuomba na kumwabudu asiyekuwa Allah, Allah hawezi kukuongoa. Na kama utaona kwamba unayemuomba na kumwabudu asiyekuwa Allah, aidha wanyenyekea mti, maana kuna miti mingine inaitwa mirumba, watu wanaitakidi hapo mambo yao kwamba ndio wananyoka. Wengine pia la hajar, mawe, wanaenda mapangoni. Pia wasalihina, na watu wema, watu wanageuza kwamba ndio masharifu, ndio mashehe zetu, kwa hata tuuzike mbele ya msikiti. Wal anbiyaa, yafa tuwaombe manabii wa Allah, tukiomba kwa jina la Yesu sawa, tukiomba kwa jina la Muhammadi, bijahi Muhammadi sawa. Lakini Allah amemalizia hii aya kwa kwamba inna Allaha la yahdi, inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun, hakika Allah hamuongoi yule ambaye ni muongo katika kauli zake, ni muongo katika ibada zake, tena kafarun, ni kafiri katika vitendo vyake. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabieni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Zitazame ibada zako, unafanya ibada kama alivyofanya Mtume. Zitazame dua zako, unaomba dua kama alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia Allah akasema wayabuduna min duni llah, na watu wengi sana ambao hawataki kufata mafunzo ya Allah wanaabudu na kunyenyekea kinyume na Allah. Ma la yadhurruhum, vile ambavyo haviweleti madhara kwa wao, vile ambavyo haviwezi kuwadhuru wao, wala yanfa'uhum, wala vile ambavyo haviwanufaishi katika maisha yao. Lakini watu wapo sampuli kama hizo. Wayakuluna, na ukiwauliza kadri utakavyowakemea, Yaquluna haulai shufaauna inda Allah, kwamba hakika hawa ndio waombezi wetu, ndio watetezi wetu siku ya Kiyama. Kwa ndio maana tunamwabudu huyu, ndio maana tunamuomba huyu. Kwa hiyo kadri atakayekuja kutueleza tumwabudu Mola mmoja kama alivyominyana Mtume miaka 10 Maka tauhidi, huyu hatuwezi kumwelewa, na tutaweza kumpinga laila wa nahar, tutaweza kumpinga usiku na mchana. Sasa ndugu yangu katika imani, zitazame sasa ibada zako. Allah akasema katika Qur'ani, balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu ndani ya moyo wake mwenyewe, yeye mwenyewe ndo anajiona. Ibada zako unafanya kwa ajili ya watu, ibada zako unafanya kwa ajili ya kumridhisha Allah. Itazame nafsi yako wewe. Balil insanu ala nafsihi basira, ud'u rabbakum wa antum bilmuqinina bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma as-salatu was-salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du, ikhwatu al-iman wal-islam, arshadaka Allahu bitaatihi. Ndugu yangu katika imani, akuongoze Allah katika toa yake. Pia wa as'alu Allah al-karima, na tunamwomba Allah mtukufu, Rabbal arshi al-azima, Bwana wa arshi tukufu, an yatawallaka fi dunya wal akhirah. Awalan tunamwomba Allah aweze kukusimamia wewe au atusimamie sote katika maisha yetu ya kidunia na akhera. Pia wa an yaj'alaka mubarakan aina kunt, na tumwombe Allah atujalie na akujalie wewe, akufanye wewe ni bora popote utakapokuwepo kwa kufata sheria za Allah. Wa an yaj'alaka mimma u'tiya shakara, na pia tumwombe Allah kwamba, namwomba Allah atujalie na akujalie na wewe unaisikiliza uwe ni katika wale ambao Allah aliyewapa wakashukuru, aliyewapa neema ya pumzi wakashukuru, aliyewapa neema ya uhai wakashukuru. Kisha Allah akujalie wa idha betulia sabara, na Allah akufanye ni katika wale ambao anapokupa mitihani Allah uwe ni katika wale watu ambao sabara, wenye kusubiri. Kisha wa idha adhnaba astaghfara, na kisha Allah akujalie ni katika wale ambao wenye kumkosea, wenye kufanya madhambi kwa Allah, unakumbuka kuomba msamaha kwa Allah. Yote haya kwa nini tunayasema? Fahamu ya kwamba anna al-ibadata la tusamma ibadata, kwamba hakika ya ibada yoyote, iwe ibada ya swala, iwe ibada ya zaka, iwe ibada ya hija, iwe ibada ya funga, anna al-ibadata la tusamma ibadatan illa ma'a tauhid, haiwezi kuwa ibada yoyote isipokuwa ibada ikubalike mpaka uweze kumpwekesha Allah, uwe na tauhid. Ndiyo maana tunakuombea dua na si pia Allah tujalie ni katika wale ambao akitupa mtihani wa jambo lolote tuwe na subra, iwe ni mtihani wa kufiliwa, iwe mtihani wa kuuguliwa, uwe ni katika watu ambao sabara, wenye kusubiri na kuelekeza mambo yao kwa Allah. Anna al-ibadata la tusamma ibadatan, fahamu ya kwamba ibada yoyote haiwezi kuwa ni ibada illa maa tauhid, isipokuwa uwe na tauhid. Ndio maana Mtume saa salam akaminyana nalo jambo hili miaka 13 yupo Maka, awafundishe watu waweze kumwabudu Mola mmoja, mamoja ya kwamba watu walikuwa wanaabudu tofauti tofauti. Kama anna salata, ufahamu ya kwamba kama ilivyo kwamba ya swala, la tusamma salata, Haiwezi ikaitwa swala illa maa tahara, mpaka uwe na udhu. Kwa hiyo haiwezi kuitwa swala au umeswali imekubalika mpaka uwe na udhu. Kwa hiyo vile vile hakika ibada haiwezi kuwa ibada yoyote ukaifanya ibada mpaka uwe na tauhidi, umfanyie Allah tu peke yake. Hapo ndiyo utasalimika na adhabu za Allah. Kwa hiyo kama utajidanganya waje kuswali huna udhu, swala hiyo haikubaliki. Kama utafanya ibada zako, ibada zako zina shirki ndani yake, huwezi kukubalika, sababu shirki ni kumfanyia asiyekuwa Allah. Fa idha dakhala shirku fil ibada fasadat, fahamu ya kwamba ushirikina wa aina yoyote, iwe shirkul akbar, iwe shirki kubwa ama shirki ndogo, itakapoingia katika ibada zako, ziwe ibada za swala, ziwe ibada za funga, ziwe ibada za dua, zozote, ikaingia ibada hiyo jambo la shirki, basi ibada hiyo imeharibika. Itaharibika vipi? Kama vile ambavyo kalhadathi idha dakhala fi tahara, kama vile ambavyo hadath inapoingia katika tahara. Kwa hiyo ulikuwa na udhu, udhu ambao upo safi kwamba utakuja kumwabudu Allah, lakini baada ya hapo umechangukwa na udhu, wewe ukajifanya wajiminyaminya hivyo hivyo, kwani nani amenisikia bwana? Kwa hiyo na wewe unafanya shiriki zako za kujificha ficha. Una duka lako wamwita shekhe, bwana fanya usiku usiku bwana, hapo bwana, watu bwana wale wenye tauhidi tauhidi zao bwana, watu wa suna suna wasinione, fanya fanya. Kwa hiyo vile vile wajidanganya, kama vile ambavyo hadath, unapokuwa unafanya ibada hali ya kuwa huna udhu, hiyo ibada haiwezi kuwa ni ibada, swala yako haiwezi kukubalika. Kwa hiyo swala hiyo imeharibika. Kwa hiyo ibada zako zote zitazame zisiweze kuingia na shirki, iwe shirki kubwa kumwomba na kumwabudu asiyekuwa Allah, ama shirki ndogo ukafanya kwa ria, kujionyesha, watu wakusifu, watu wakuone ndio wewe. Siku ya Kiyama utaambiwa nenda kwa yule yule uliyekuwa unafanya mambo ili akusifu, nenda kwa yule yule ndio akuingize peponi kama aweza. Kwa hiyo fa idha dakhala shirku fil ibada fasadat, fahamu ya kwamba shirki inapoingia katika ibada inaharibika, ibada hiyo imefutika. Kwa hiyo ndiyo tukasema tumuombe Allah akujalie wewe na mimi ni katika wale ambao idha betuliya sabara, pindi ambapo wale wanaopatwa mitihani, ukipatwa na mitihani, umefiliwa, unauguliwa, uwe na subra. Subira ni ibada. Allah akasema innama yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab, mimi ninawalipa malipo ya wenye kusubiri katika matatizo yao, idadi isiyokuwa maalum, hesabu isiyokuwa maalum. Kwa ni kheri ambazo hazina kikomo maalum, lakini subira hiyo umeifanyia nani? Umemfanyia Allah, Allah ndiye atakulipa. Lakini kama subira yako wewe utafanya subira kwa niaba shetani kakwambia leta udongo bwana, mchanga wa Zanzibar, mpaka uminyane ukalete mchanga wa Zanzibar, haitwi hiyo subira. Bwana mgonjwa wenu mpaka apone, mwaga damu hapo. Mwisho kumwambia aingie hata machinjioni, atakunywa huko mpaka atachoka. Au wengine pia wanatainiwa katika maisha yao kwamba ili mambo yako ya wini utoke kimaisha. Vijana kwamba utoke kimaisha, tafuta yai la mbuni. Mtu anahangaika, nitafanyeje hapo? Anatafuta yai la mbuni, ataipata wapi? Aminyana sasa na migration hapa, ngoja labda niende sehemu za misitu au niende sehemu za hifadhi, mtafute mbuni hata yai lake, ili nije mambo yangu ya wini. Ukimuuliza nani kakuagiza, kwamba ustazi wa vitabu bwana ndo kaniagiza bwana kwamba tutaandika andika. Kwa hiyo fahamu kwamba ibada yoyote inapoingia na shirki, ibada hiyo Allah anaifutilia mbali. Kama vile ambavyo kalhadathi idha dakhala fi tahara, kama vile hadathi inapoingia katika udhu wako. Unaswali, unamswalia nani? Allah amekwambia faswali lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, na ukichinja uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo na hiyo ibada ndio kakuumbia kwayo, muabudu yeye. Akakwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na wanadamu, dhumuni kubwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqi, jamaa, sitaki kutoka kwa hao wanadamu riziki yoyote.
Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe mimi Allah. Anachotaka umwabudu yeye tu. Akaeleza inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin, Allah ndiye razaku, sio mtu. Mtu akupi riziki. Kwa hiyo watu wanaposema vyuma vimebana, hizi ni shirki alqauliya. Vyuma vimebana, hashushi riziki. Yeye kakwambia fanya kazi, kakwambia fanya kazi, umuombe Mola wako, hujaziwiliwa usifanye ibada. Kwa hiyo kama vile shirki inavyoingia kwenye ibada, ibada hiyo imefutika. Kama vile ambavyo tahara inavyoingiwa na hadath, huo udhu hauhesabiki, swala hiyo haihesabiki. Kwa hiyo fa idha arafta anna shirka idha khalata liibada, fahamu ya kwamba Muislamu utakapojua kwamba neno ushirikina wowote uwe ukubwa ama mdogo, shiriki kubwa ama ndogo, inapoingia katika kila aina ya ibada zako, afsadaha, ukifahamu hilo inaharibika. Wa ahbata al-amala, pia unajua kwamba matendo yako yameporomoshwa. Wasara sahibu min alkhalidina fi nnari, na Allah akishaporomosha awa yule mtu mwenye kufanya shirki akifa ni katika watu wa motoni milele. Na maneno haya si yangu, Allah ameyadhibiti. Kwa hiyo ni wewe uweze kuifata Qur'ani, itazame Suratu Nisa. Allah akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehi dhambi ya yule mtu ambaye amekufa ni mshirikina. Lakini leo mtu anamenyana na nguo, vitigo vitigo, nguo, mpaka uhasama na familia. Na nakwambia kama hivyo sivyo, kwanzia wewe si mwanangu, wewe si hivi na hivi. Mtu anakukata kabisa. Kwa nini? Anakuambia niache hivi hivi, kama ni wakuungua acha nikaungue, wewe na pepo yako hivyo hivyo. Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehi dhambi ya yule mtu ambaye amekufa ni mshirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamehe madhambi tofauti na ushirikina kwa mtakaye. Sasa kaa ufikirie jambo ambalo mtume tauhidi kaminyana miaka 10, yaweje leo wataka mtu siku moja tu? Ikizungumzwa shirki izungumzwe siku moja, haiwezi, haitoshi. Shirki ni pana mno. Kuna watu wanafanya shirki katika muamalat, katika biashara zao, watu wanafanya shirkiyati pia lazima zizungumzwe. Utazizungumzaje? Pia si hizo tu, kuna watu wanafanya khiana za shirkiyati katika mambo ya nikah, mambo ya ndoa. Mtu akwambia mpaka utazamie. Hizo zote ni shirki. Lakini pia kama ndoa haikudumu, alau asema mwanamke yule tabia zake mbaya, wewe mwenyewe mbaya, sababu wewe ulienda kule, sio na kutazamia. Kakwambia nani? Pia wengine ni wazazi, tukatazamia tukatazamia, kijibinti akitaki, lakini wazazi wanalazimisha, twende twende. Sasa je, hawa wanaokulazimisha katika shirki, Allah amesemaje? Tazame Suratul Luqman, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmu fala tuti'huma. Hao wazazi wakikutenza nguvu, wanakulazimisha unishirikishe mimi Allah jambo ambalo huna elimu nalo, usiwatii kwa hilo. Kama wanang'ang'ana nguo, wabe nguo ni nyingi, nendeni dukani mkanunue nguo, si shida ni nguo, nendeni huko mkanunue nguo, tutaka kaka nguo tu hapo. Tena wengine wamefikia hatua shirki ilivyokuwa kubwa, hata kama ukizianika hata hapa pia unaambiwa hawachukui. Nini? Ni shirki ambayo sheitani jinsi alivyowabana bana, na haya yote aliyaahidi kwamba kwa sababu nimelaaniwa kwa sababu ya Adam, nitahakikisha kizazi chake nikipoteze. Sasa leo unamwelekeza mtu, unamwambia acha shirki, iwe kubwa ama iwe ndogo, mtu akwamba ajifanya yeye waliu, kwani yeye hakosei? Hajaugua huyo, hajafiliwa huyo. Kwa hiyo mahama yakun, tufahamu ya kwamba vyovyote itakavyokuwa, shirki lazima itakemewa laila wa nahara, usiku na mchana, mpaka koo zitatukera, mpaka sauti zetu zitatuondoka kwa kuzungumzia shirkiyati. Shirki ziko aina mbalimbali, tutazungumzia kwa sababu ni mambo ambayo watafutiwa wewe nafuu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamalizia katika kauli yake anasema waman kana yarju Allah wal yawmal akhir falyamal amalan salihan wala yushriku bihi shay'a. Yule ambaye anayetaraji kukutana na Allah siku ya Kiyama, kama unaamini kufa kupo, Allah anakueleza falyamal amalan salihan, Baba, tenda matendo yaliyokuwa mema, umridhishe Allah, si kiumbe. Akasema wala yushriku bihi shay'a, katika tendo lako hilo epuka usimshirikishe Allah kwenye chochote, iwe ni dua, iwe ni swala, iwe ni zaka, iwe ni kuchinja, elekeza kila kitu kwa Allah, iwe ni katika muamalat, biashara, kila kitu mtarajie Allah. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، اقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala.